Yangu Mr. Katuga amelizungumzia ambalo yeye ameliequate na contempt of court. Nilikuwa nasoma hapa maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na eneo hilo. Labda tuanze kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, hakuna, kwa maoni yetu, kwa unyenyekevu lakini kwa msisitizo, hatuoni kwamba kuna contempt of court. Maneno ambayo rafiki yangu amekataa kuyataja, mimi nimeyasikia. Mshtakiwa alisema no reforms, no election. Sijamsikia wakili Katuga akisema kwamba hayo maneno ni matusi au yenyewe tu yanavunja sheria. Ni slogan ambayo mshtakiwa kwenye particulars kule imejielezea kabisa kwamba yeye ni nani, na hatuwezi kukimbia ukweli kwamba hii kesi ni kesi aina ya namna fulani. Lakini pia Mheshimiwa Hakimu, tusisahau kwamba contempt sio summary proceedings kwa mujibu wa maamuzi mbalimbali. Nilikuwa nasema, nilikuwa nasoma hapa wakati anaanza kusubmit, nilisoma maamuzi ya contempt. Sio summary proceedings. Contempt of court mpaka mtu awe cited ina entail asomewe charge. Yaani kwa kifupi kesi iendeshwe, ushahidi uletwe, mshtakiwa apate nafasi ya kujitetea, aite na mashahidi wake, alafu mahakama itoe hukumu. Sasa hiyo integrity ambayo rafiki yangu Katuga anaizungumzia proceedings inaoana na hiyo procedure, yani the tediousness of that procedure inherent in section 114 ambayo amesema imeshafanyiwa maamuzi, kuna ndoa hapo, kwa sababu even if there was a slight danger iliyopo ni kubuild a mountain out of a molehill.
Rudia tena.
Nasema Mheshimiwa, kwa ruhusa yako, ni kwamba even if there is a slight common sense, judicial common sense inaelekeza, ina dictate, Mheshimiwa Hakimu, kwamba mambo mengine ni ya kuyaacha yapite as long as swala hilo sio kubwa kiasi hicho. Ni mambo tu ya kujipanga, kama alivyosema Mr. Mpoki, mshtakiwa anaingia kwanza dakika 2 ya kusalimiana na watu wake, then Mheshimiwa Hakimu anaingia.
Mhm.
Lakini pia pamoja na kwamba I may be treading on risky territory, mwenzetu ameleta proposition kidogo kwamba mahakama ilikuwa imeshaanza. In the strict sense of the word, hakimu alikuwa ameingia, yes, lakini mahakama ilikuwa haijaanza kwa sababu hata kesi ilikuwa haijaitwa. Sasa hilo pia mahakama hebu iliangalie nini maana ya quote unquote mahakama kuanza. Sisi tunaamini kuna mambo kadhaa yalikuwa yanaendelea, kwa sababu kama hoja ndiyo hiyo, mimi nimemsikia press officer wa mahakama, wewe umekaa pale, anawatangazia waandishi wa habari kwa kutumia microphone kwamba waandishi nendeni, nendeni. Sasa what is good for the goose must be good for the gander as well. Yaani kama yeye okay. Sasa tutacite contempt watu wangapi? Tutamcite basi na afisa wa mahakama ambaye sina ugomvi naye, lakini naye ametoa matangazo kwa nia njema tu. Kwa ni maswala tunaamini ya kustreamline. Let us not build a mountain out of a molehill. Maana we will cite everybody, everybody, everybody. Enough said, mimi naamini tukiishia hapo Hilo swala litaji sort out, kwa sababu after all kusikia prayer ikiwa made, mimi nimeona tu some very ambiguous, without sounding disrespectful, some very ambiguous submissions kwamba mahakama iliangalia. Sasa mimi naamini ilishaliangalia na ndio maana iliruhusu kesi iendelee kwa namna nyingine. Maana sijamsikia akisema kwamba sasa tuchukue procedure fulani, na akianza kujibu kwenye rejoinder sasa atakuwa ametunyang'anya haki ya correspond kwenye hiyo substance ya prayer. Kwa hiyo tusikuchoshe mheshimiwa, tunaomba hilo swala kama ambavyo ulikuwa umeliangalia kwa jicho la uelewa, you looked at it from an understanding pedestal, let it prevail that way. Ya pili kwa kifupi sasa, uzuri yeye mwenyewe ndo ameingiza into record contempt. Contempt haifanywi na mshtakiwa tu. Unaweza ukawa wakili wa serikali ukafanya contempt of court. Uamuzi wa kesi nilikuwa naisoma hapo ya Mahakama Kuu ya Mheshimiwa Jaji Masabo. Hii ni Miscellaneous Labor Application namba 3 mwaka 2023 kati ya Deus Gracewell Saif na mwenzake dhidi ya Chama cha Walimu Tanzania CWT. Uamuzi wa Mheshimiwa Jaji Masabo. Hata kutekeleza, with your permission, Your Honor, the citation is Miscellaneous Labor Application number 3 of 2023 between Deus Gracewell Saif and another.
Rudia citation. Deus.
Gracewell. Grace and then well, but in one word. Deus Gracewell Saif and another versus Chama cha Walimu Tanzania. Uamuzi wa High Court of Tanzania at Dodoma, Masabo J. Pamoja na mambo mengine mengi, ilisisitizwa wadaawa katika shauri parties to fully comply with the court orders ili kulinda integrity ya proceedings zikiwemo committal proceedings. Mahakama ilitoa amri, mimi nakumbuka kabisa kwa msisitizo, upande wa mashtaka tukikutana leo watoe ripoti inayoeleweka kuhusu upelelezi wa shauri hili. Amri hiyo ilikuwa premised kwenye submission zetu Mheshimiwa Hakimu kwamba mashtaka yanayomshtakiwa ni non-bailable. Wanapotoa general statements kama bado vitu havijakamilika, sijui ni vitu vya siri, it borders on the absurdity. Why did you arrest him in the first place? Presumption is before you arrested him, you had done your groundwork. National Prosecution Services Act inasema ofisi ya DPP inafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na taasisi nyingine. Hawa wana kama supervisory authority kwenye upande wa upelelezi na ukamataji, hasa upelelezi. Are these two different houses or is it one house? They cannot make the rules as they go along. With such a grave offense as treason, mpaka unafanya uamuzi wa kumshtaki mtu na treason. Maana ni kwamba you've done your homework. You've done the basics. From what we are seeing, not even a single basic other than to charge the accused has been done. Nothing at all. Lakini mahakama tunaomba ione isiridhishwe na such general statements. Justice must not only be done, it must be seen to be done. People should not get the impression that this case is a persecutorial case. It should be a prosecutional case, not a persecutional case. Yeah. Because that's the impression we are going to create. And the house will fall on the court. Kwamba ina rubber stamp, such, to use my client's famous cliche, shenanigans. Hata maelekezo ya DPP kupitia cycle namba 1 Mwongozo wa mkurugenzi wa mashtaka namba 1 wa mwaka 2022 kuhusu ufunguaji wa mashtaka na ukamilishaji wa upelelezi made under section 18 of the CPR. Yaani bosi wao anasisitiza kwa instrument kwamba upelelezi ukamilike. Leo tunapewa general statements. Jamani. Kwa mheshimiwa, tunapinga ahirisho kutolewa katika namna ambavyo limeombwa. Something extra must be done. Mahakama isimamie oda zake za mara ya mwisho tulipokutana, na oda ilikuwa kwamba waje waseme kitu tangible, isiwe tu kwamba tumebeba faili kutoka ofisini, tuna tick box, tunaondoka, mshtakiwa anarudi ananyang'anywa uhuru wake. So we strongly resist hiyo prayer iliyokuwa made in such sounding disrespectful, lackadaisical way. We are most obliging. With your permission, I invite Dr. Mshawa to proceed.
Mheshimiwa Hakimu, mimi nazungumzia zaidi hoja hiyo ya pili ambayo ni ombi la